Deputy President wake Professor Kithure Kindiki, it is working. You don't fix it. Si ndio hiyo jameni? Si ndio hiyo? Rekana ni muratia. Niĩ nathiria. Niĩ nathiria. Ni kamili. Ni gĩa kũgũrũ kũu. Kwa hivyo jameni, kwa sasa mimi nataka.
Kwa hivyo mimi najua ya kwamba hao wenzangu, waziri, Governor Karinda, wabunge wa area hii wakiongozwa na Leonard Wamuthende, MCAs, nimeona MCAs kutoka kaunti nyingi za Mount Kenya ya siasa is hawajui kama kura itatosha ama haitatosha. I want to assure you kura yako itatosha. Mimi nimesikia vile unajiongelea hapa na vile unaongea na wananchi, na pia niko na maneno ya ratili, wewe unatosha. Our next MCA for this area so that he can take the development agenda forward. Kwa hivyo, kwa sababu tuko kanisani na tumekuwa na ibada na ibada imekuwa nzuri, nataka niseme ya kwamba nimesikia vile askofu amesema. Askofu baada ya kuhubiri amesema mambo mawili. Ya kwanza ametukumbusha kwamba hii kanisa bado haijajaa na akatuambia tuiangalie. Alafu pia akasema ati iko deni ingine tuliacha mahali bado hatujalipa. Mimi sikuwa najua kuna deni, kwa sababu najua wakati tulikuwa Kamomo College tulifanya, kama kuna kitu imebaki tunaenda kutekeleza tukutoka hapa. We are going to fulfill that promise immediately tukimaliza hapa, kwa sababu sio madeni sana, na ile deni ambayo tumeambiwa tuweke ni deni ya upendo, ama namna gani jameni? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutafanya hivyo askofu, na vile vile kuna mambo ya hii kanisa umesema tufanye jambo, fanya hii maneno ya kanisa saa hii, alafu wale watu wengine ambao ni washirika na wale wengine ambao wamekuja majirani, tutasema mambo yenu. Huyu wa Muthende na huyu kama mi huyu Muratia, nitawaacha hapa wapange namna hii namna hii namna hii namna hii namna hii namna hii. Ni fire si hapo nje, ni fire si fire. Bas, wale ambao ni viongozi ambao wameongea mambo ya maendeleo, nataka niseme ya kwamba ni kweli ya kwamba sehemu hii ya kwetu tumekuwa nyuma kidogo kwa mambo ya maendeleo kwa miaka mingi. Barabara zetu hazitoshi, masoko ya kufanyia biashara hayatoshi. Na mimi nataka nishukuru Governor Cecily Mbarire, MPs wetu wa Embu County, Mheshimiwa Karemba na Mheshimiwa Wamuthende na Mheshimiwa wetu wa Mbeere South, Mheshimiwa Nebat ambaye hatuko na yeye hapa. Saidiana tukasukuma mambo ya maendeleo kiasi, hata kama bado haijaingiana, tumeanza kuona dalili, kwa sababu kwa mfano tuko na barabara 7 ambazo ziko tayari sasa kujengwa. We have 7 roads here in Embu County Na wakati wa campaign tulitaja baadhi ya zile barabara ambazo mlisema ni priority. Iko Gikuyari, Kirie, Muminji, Ishiara. We have money now to build that road. Iko barabara ya kutoka Kathageri, kutoka Rukuriri mpaka Kathageri, hiyo tumejenga. Ile imebaki ni Kathageri kupitia Kigumo kuja mpaka Kanyuambora. Hiyo pia tuko na pesa ya kujenga. Mimi nitarudi hapa kuleta contractor. Tuko na ile barabara inaendelea kutoka Kanyuambora kwenda Kamumu mpaka Siakago. That is work in progress. We have money also to complete that road. Na mimi najua ya kwamba barabara hapa Embu bado ni mingi inahitajika. Tumepata barabara pia mpya ya kutoka Kivwe kwenda Kivute kwenda Nduri kule juu, na ingine kutoka Kivwe kuteremka kwenda Kilimo. Si unaona fireman anaelewa maneno ya hapa? So mimi najua bado hazitoshi, lakini niwaambie ile imepatikana. Pale Mbeere South kuna ile barabara contractor. So kuna barabara zinaendelea, kuna zingine tumepata pesa ya kujenga na kuna zingine tunaenda kutafutia barabara pesa. Viongozi wametaja barabara kadhaa ambazo tunahitaji kuweka lami hapa, ikiwemo hiyo ya kutoka hapo Siangera kwenda Irira kwenda mpaka Kasee. Ya kuweka lami hiyo barabara, nikatafute pesa ya kuweka lami hiyo barabara. Wangapi wanasema tupatiwe pesa ya kujenga hiyo barabara? So kuna barabara zingine ambazo ni za huku vijijini, lakini county government pesa yao haitoshi. Lazima serikali kuu, hata kama kuna pesa tumetuma hapa, serikali kuu iko na jukumu ya kuongeza pesa zaidi ambazo zinabaki wakiwa na kama ami. Baada ya uchaguzi, uchaguzi ni Thursday. Mkimalizana na uchaguzi Thursday, Monday wewe kama ami na Wamuthende mkuje Nairobi niwapatie pesa ya kuleta matinga hizi ziko mashinani huku, tukingojea kazi ya county government, tukingojea lami. Mimi nitatoa pesa ya serikali na equipment ya serikali huku za mchanga, tukingojea barabara za lami na tukingojea ile kazi county government ya Embu inafanya. So wewe Leonard utafanya hivyo, na wewe ndio utaleta MCA wetu mpya baada ya uchaguzi. Vile vile mimi najua hapa shida ya maji ni shida kubwa sana, na lazima tufikirie tukiwa viongozi vile tutaongeza maji. Iko miradi miwili mikubwa ambaye tumepata pesa ya kufanya hapa. Iko maji inaitwa Kamburu Bulk Water na iko Kiambere Bulk Water, zote ziko zinatoka katika zile dams ziko pale Mbeere South, lakini hiyo maji ya Kamburu Bulk na Kiambere Bulk Water, wananchi wote wa Mbeere South na Mbeere North wapate maji. We have money to start those programs, and once the Infrastructure Fund Act is enacted, we will have more articulate the water ifike manyumbani, ifike mashambani, but we already have money for bulk water ya kupeleka maji pale mlimani Kiambere ili tuilete hapa na pipe kubwa, tukiendelea kuleta maji kwa manyumba yetu na mashamba yetu. Kwa hivyo ajenda ya maji tunaendelea nayo, ajenda ya barabara nimesema, masoko ya kina mama mboga hapa Embu County na Mbeere North tunaendelea kujenga.
Na mimi nishukuru viongozi wa Embu. Hapo awali tulikuwa tumepata markets ama masoko ya kisasa kama 7, lakini wakati Karinda, Mundigi, Double N na viongozi wa Embu wakiwemo Ruku siku hiyo akiwa mbunge walikuja kwangu, tukaenda kwa rais, hiyo pesa ya masoko iliongezewa. Sasa tuko na masoko 12 ambayo yanajengwa hapa Embu County, na moja ni ya Ishiara hapa. Hii ya Ishiara hata iko karibu kumalizika. Ni kweli si kweli? Si soko niseme mambo ya fire siku hiyo. Ni fire si fire? Si namna hiyo jameni? So kuna mambo ya masoko, kuna mambo ya kutafutia vijana kazi kwa sababu ya program ya Nyota ambao ni ya kupatia vijana pesa ya biashara. Na kila ward katika taifa la Kenya between 70 and 84 young people in every ward ambao tunapatia pesa ya kuanzisha biashara shilingi 50 Meru County na rais, ambao vijana kutoka Embu County ambao walipata hiyo pesa na Tharaka Nithi na Meru tulikutana kule Meru County huku mashinani. Vile vile mimi najua area hii vizuri kwa sababu mimi ni jirani kutoka tu hapa. Ile Mheshimiwa Ruku alikuwa amejaribu kiasi kuleta mambo ya stima, lakini we need more money for electricity. So wewe Mheshimiwa Wamuthende, mkiwa na niwatafutie 200 million ya kuleta stima katika sehemu ambazo hazina stima, ikiwemo sehemu hii mahali ambapo nimekaa mbele. So mimi nataka hao viongozi, my brothers and sisters, tupoeshe joto ya siasa kidogo, kwa sababu yani, ama mnasemaje watu ya Evurore? Evurore hoi! Evurore hoi! Sisi sio watu ya kushindwa, sisi ni watu ya kushinda, my friend. Na tunajua wakati wa kuongea na wakati wa kukimya, wakati wa kusema na wakati wa kutosema, wakati wa kazi na wakati wa kampeni. So for now, ile kampeni tuko nayo kwa sababu ni wakati wa kampeni, ni kampeni ya Mulatya. Ni kampeni ya nani? Ya nani? Ya nani? Huyu kijana naomba tu msaidie huyu kijana achaguliwe. Kuja sasa. Naona umesumbuka sana. Huyu Mulatya ni fire si fire. Ni noma si noma. Na niwashukuru sana nyinyi watu wa Evurore, nyinyi ni watu wazuri sana. Nyinyi watu hamna uongo, hamna shortcuts. Wakati tumezunguka hapa tukaleta huyu Wamuthende tukiwa na Karinda na Ruku na hao viongozi wengine. Wamuthende ni noma si noma. Na nilikuja hapa nikasema ndenda kuigua atiri Wamuthende, Wamuthende. Si mlifanya hivyo jimani? Si mlifanya hivyo? Safari hii ndenda kuigua atiri Mulatya, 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 Mulatya. Mulatya, Mulatya, Mulatya. Unajua wale wengine hawana majina. Nondo ngarite namba plate ni mwamba. Si namna hiyo? Si lazima usimame na chama fulani.
Na useme mwenye hicha. Acha nione salamu ya Mheshimiwa Mulatya, salamu ya Mheshimiwa Mulatya. Thank you very much. God bless you. Our father RO, mimi naomba tu nifanyie heshima kwa sababu tuko kwa kanisa. Hao wananchi nyinyi na viongozi wa kanisa mubaki na hiyo 1.2 million nataka niache hapa ndio mpange ile ya kanisa na ile ingine wachungaji wapate soda. Tuendelee tusiendelee? Mimi sijasahau. Just for the record niseme na wasii watu wa Evurore, watu wa Muminji na watu wa Kabras West na Isiolo South, tupige kura kwa amani. Na mimi naombea huyu Mulatya kura ya Evurore akuwe MCA. Kule tuko na tunaombea kura MP candidate wetu kule Isiolo South na ile ward ambayo inaitwa Kabras West kule county ya Kakamega. Na mimi naombea kwa amani na maneno. Kwa hivyo wale wananchi wengine ambao walikuwa wamekuja ibada, askofu wetu akitupatia ruhusa akibaki kando kidogo, Mheshimiwa wa Muthende na MCA Mulatya watawaongelesha kidogo kwa niaba yangu, kwa sababu nimewatuma kazi. Wacha nione kura ya Mulatya kama ami, kama ami, kama ami, Mulatya, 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 Mulatya. God bless you. Asanteni sana. God bless you. Tutaonana siku ingine. Mungu awajalie. Mungu.